Hebu fikiria. Sasa wewe mwenyekiti, wewe usidharau huyu dogo.
Hilo ni zito sana.
Mtoto huyu hapa amefikia miaka 12 hapo anakuja kuniambia eti amezaa na mtoto sana anazalilisha mtoto huyu, mtoto nitakuja huyo hapo.
Huyo mtoto mwenyewe ni yupi?
Sasa alinyanyuka na wewe.
Hebu Fesali inuka kwanza, kabla tujaenda mahakama kuu wala serikali kuu.
Mbavu. Joka hapa.
Hebu naomba uje kwanza.
Joka hapa mwanangu.
Nakuja kwako Bwana Kongolo.
Ni kweli mimi nimefanya makosa kupanda mbegu kwenye shamba la mtu, lakini mimi vile vile nina haki mjumbe.
Una haki gani wewe?
Mke wake ameishi naye miaka mingi sana,
Hivi unaweza ukapanda mbegu katika shamba la mtu?
ndio makosa niliyoyatumia, ndio maana nimeomba radhi kabla ya kikao.
Mazao yanaweza kaa kwako kweli?
Mjumbe.
Yaani haifai kupelekana mahakama kuu wala serikali ya mtaa wala sijui wapi. Hii kesi naimaliza mwenyewe.
Nakuvunja jiwe nakwambia.
Haiendi mahakama kuu wala ya wilaya.
Ni mgosi kabisa.
Ni kesi zangu huwa namalizaga tu mwenyewe mtaani.
Mgosi kabisa. Mvana mkaza, mvana mkaza vipi?
Mimi ni mtu mzito.
Mbuzi mbuzi.
Kuanzia leo Bwana Kongolo,
Ndio mheshimiwa.
huyu mtoto hakuhusu. Umuone kama kituo cha polisi.
Huyo.
Umkalie mbali kabisa.
Sikutaki nyumbani kwangu, wame.
Mama nyumba, maneno yasiyo makali.
Sikuoni mtaani pata kuja kuchata ugaigari.
Maneno yasiyo makali.
Sasa mimi mama leo utaenda wapi? Mimi leo nihame leo utapata chumba wapi?
Utajua wewe pa kwenda.
Naomba mkeo akuombe radhi. Mafei, muombe radhi mmeo. Na Mgosi, naomba upokee radhi ya mkeo. Mfanyie radhi, haya mambo yaende. Haiwezekani kitanda kiwezi kukazaa alamu. Naomba msameane.
Pole mke wangu.
Haya jamani, karibuni. Mama Siwatu wewe, karibu.
Asante, okay, tumesameheana basi tunakwenda.
Mke wangu achana na chuki mke wangu, mimi nakupenda sana mke wangu.
Haya, hii kesi ya 4 sasa naiamua.